Naitwa Felix Jackson Lyaniva. Juzi tarehe 2 nimeamua kuchukua fomu ya kugombea ujumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kupitia Jumuiya ya Wazazi. Lengo la kuchukua fomu hii ni kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa katika kuwaletea maendeleo wananchi, na maendeleo yote yanakuja kwa kushirikiana. Kwa hiyo nishiriki pamoja na rais kuhakikisha kwamba maendeleo wananchi wanayapata. Maendeleo ambayo rais wetu anaendelea kuyafanya wote tunayaona. Rais wetu ameweza kuwatafuta wawekezaji. Rais wetu ameweza kuhakikisha kwamba wawekezaji wanakuwepo. Rais wetu amehakikisha kwamba miundombinu kwa ajili ya Watanzania kuwarahisishia kutoa mazao kijijini, wawe na usafiri mzuri, waweze kufikisha mazao yao sokoni kwa wakati, barabara zinapitika zote. Leo ameweza kusaini mkataba, karibuni tumeshamuona hapo, ameweza kusaini mkataba wa barabara njiani kutoka Igawa mpaka Tunduma. Kwa hiyo wananchi wote wa kanda hiyo watakuwa rahisi kupeleka mazao sokoni. Lakini tumeona rais wetu anavyohangaika swala zima la elimu. Katika elimu amejenga madarasa ya kutosha kabisa kupitia UVCO 19. Rais wetu ameweza kuhakikisha kwamba watu wanasoma elimu bure kutoka darasa la kwanza mpaka form 6. Rais wetu ni mtu ambaye amehakikisha kwamba umeme unapatikana mwingi na kwa wakati kupitia bwawa la Nyerere. Rais wetu amehakikisha kwamba kwa kweli mambo yote yanakwenda kutaka mtu mwananchi. Umeona juzi amewatua wanawake ndoo, jitihada imeendelea nazo, kina mama wanapata maji kwa wakati na jirani, baadaye wa kuamka usiku kwenda nani, mama yupo. Sasa huyu mwenyekiti wetu wa taifa natakiwa tumunge mkono katika hilo. Kikweli rais wetu na mwenyekiti wetu wa taifa anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo. Kwa hiyo mimi binafsi nasema alipo mama na mimi nipo, tutamunga mkono kwa nguvu zetu zote. Sawa, kwanza ni kuhakikisha kwamba kupitia nafasi nitakayoipata, kama nitaipata, kwanza katika kuongeza wanachama Chama cha Mapinduzi ndani ya chama chetu, ili hata waliopo nje na kuwashawishi kwa vitendo wenzetu ambao sio wanachama na ambao ni wapinzani waone kwamba sasa ni wakati ambao wanataka iunge mkono Chama cha Mapinduzi kwa kazi ambayo itaifanya. Kwa hiyo moja, nitahakikisha kwamba nashirikiana na wenzangu kuwatafuta wanachama, kuwashusha watu mbalimbali wajiunge na Chama cha Mapinduzi. Lakini la pili, nitahakikisha kwamba nashirikiana kwa karibu sana na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa kuhakikisha kwamba kwa yale anayoyafanya, kumuunga mkono kwa yale ambayo anayafanya ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa karibu zaidi. Lakini la mwisho, nitahakikisha niko mbele katika kusimamia utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kubwa lingine, kuhakikisha kwamba CCM inaendelea kushika dola kwenye miaka 100 ijayo mbele. Kwa uchaguzi wa 2025 naweza kwamba CCM inashinda, itakuwa ni mmoja watakaoshiriki kuhakikisha kwamba 2025 tunapata ushindi wa kishindo.